Kufuatia tukio ambalo alifanyiwa msanii Zuchu katika stage ya Wasafi Festival pale Mbeya hapo juzi. Sasa baada ya maneno mengi kuweza kutokea, hatimaye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeweza kutoa tamko juu ya jambo hili ambalo limeweza kutokea. BASATA bwana wameweza kuandika barua kwa ajili ya kuwataka wadau wa sanaa kuheshimu misingi ya utu kwa wasanii. Sasa hapa kuna barua ambayo BASATA wameweza kuiandika na inukuu: kwa mujibu wa kanuni ya 50 kifungu cha kwanza ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa mratibu wa matukio yote shughuli za sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Soud maarufu kama Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwaani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festival tarehe 28 Septemba 2024 lililofanyika katika mkoa wa Mbeya. Aidha, baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migongano isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukumu yao. Ni barua iliyotoka moja kwa moja BASATA kwenda kwa wadau wa sanaa hapa nchini Tanzania, ambapo wametakiwa kuheshimu misingi ya utu kwa wasanii. Sasa tukio hili bwana limeweza kuchukua taswira kubwa sana, huku watu wengine wakisema kwamba Zuchu mwenyewe ndio amesababisha kwamba tukio hilo kuweza kutokea. Sasa hii ni ZTV, kwa taarifa ambazo zinakuja nyingi zaidi, mtazamaji usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Lakini vile vile ni kuombe tu, kama wewe ni mfanyabiashara, Sponsored Ads Tanzania wao ndo mabingwa kabisa wa kufanya wewe kuweza kufanya biashara yako kwa uhuru, lakini pia watakupa mbinu bora za kufanya biashara. Wacheki kupitia Instagram, mtandao wa X pamoja na TikTok kama Sponsored Ads Tanzania.